Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Algeria. Basi ni mchezo wa mkondo wa pili ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya USM Alger wakiwa katika nchi yao ya Algeria wakiwaalika Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penati dakika ya 7, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia goli hili liliweza kudumu kwa dakika zote 90 na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake. Basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo hii ni rekodi ya aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo ifahamike Yanga waliweza kuutawala mchezo huu kwa asilimia 54, huku klabu ya USM Alger wakiwa na ball possession ya asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Yanga walikuwa bora katika maeneo tofauti tofauti katika dakika 90 ambazo waliweza kucheza dhidi ya USM Alger. Lakini Yanga wameshindwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho. Kombe limekwenda kwa USM Alger kwa sababu Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga alifungwa bao 2-1 na Yanga ugenini ameshinda goli 1. Kwa hiyo aggregate, yani michezo miwili inasoma goli 2-2, lakini Yanga yeye aliruhusu magoli mengi akiwa katika dimba la Mkapa, aliruhusu magoli 2, huku kwa upande wa USM Alger yeye akiwa katika ardhi yake ya nyumbani ameruhusu goli 1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine USM Alger ameweza kubeba ubingwa kutokana na kanuni ambazo zimewekwa. Mtu akifunga magoli mengi ugenini, basi kwa upande mwingine kanuni hiyo ikaweza kumbeba na kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo USM Alger ni klabu ya kwanza kutokea katika nchi ya Algeria kuweza kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, wewe kama ni Mtanzania umeweza kujivunia kwa kitu ambacho Yanga wameweza kukionyesha katika michuano hii. Ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi katika group stage na kufuzu robo finali. Ni mara yao ya kwanza Yanga kufuzu robo finali. Basi kama umefurahia Yanga kufanya vizuri hivi, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments la comment, wewe unaishabikia Yanga ukiwa maeneo. Mara baada ya mchezo wa Yanga na USM Alger, kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaofahamika kwa jina la Osman Kazi ameweza kutoa utata katika yale matukio tata ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo huu wa fainali, ambapo ikumbukwe Yanga waliweza kushinda goli kwa kutumia mkwaju wa penati, ambapo rafu ilichezwa katika dakika ya 5, ambapo Kennedy Musonda aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na beki Zinedine Belaidi, na mwamuzi wa kati akaweza kufunika kuwa mkwaju wa penati. Yes, of course ilikuwa ni penati ya halali kwa sababu tayari Kennedy Musonda alikuwa amewini mpira na mpira ulikuwa ni mali yake. Kwa hiyo beki ule alikwenda kumbaguzi ama kumdisturb Kennedy Musonda na kuweza kumharibia movement yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine imestahili kuwa penati na ni penati ya halali, lakini kwa upande mwingine Juma Shabani akaweza kuscore penati hiyo. Na tukio tata jingine ambalo limeweza kujitokeza ni tukio katika kipindi cha pili kwa klabu ya soka ya USM Alger kupata mkwaju wa penati mara baada ya Ibrahim Abdullah Bacca kucheza rafu ndani ya box. Yes, of course ilistahili kuwa penati, lakini penati hiyo ikapigwa na Zinedine Belaidi, beki ambaye alisababisha penati kwa upande wa USM Alger, lakini penati hiyo beki huyu alivyoipiga golikipa Mdaka Mishale Djiguidiarra akaweza kuisave. Kwa hiyo katika kipenga cha mwisho, haya ndiyo matukio tata ambayo ameweza kujitokeza na refa aliweza kuyang'amua kwa msaada wa VAR, na ikumbukwe fainali iliweza kuchezeshwa na VAR. Kwa hiyo Matukio yote yalichezeshwa kwa usawa na uhalisia kabisa kwa kile ambacho kimeweza kutokea ni 100% refa alikuwa sahihi. Hakika timu zote zilizopambana zimeweza kustahili kufika pale ambapo zimeweza kufika. Nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wa Yanga una nini cha kuiongelea kuelekea msimu ujao? Je, Yanga wafanye maboresho wapi ili waweze kufika mbali zaidi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.